Ishu ya Chama kwa sasa imerudi upya, ambapo klabu ya Simba kupitia management nzima wanaona kama vile ni swala gumu la kuweza kuachana na Chama. Wanaona kama bado itakuwa ni uzembe kuweza kumwachia Chama aweze kuondoka. Basi tajiri Mo Dewji ameamua kuingilia kati dili hili, ambapo kwa sasa ameamua kumwalika na kuweza kumuita rasmi kuanzia siku yote kuanzia sasa. Ameweza kumuita kwamba waweze kukaa chini na kuweza kufanya mijadala kuhusu namna gani ya kuona namna gani wanavyoweza kufanya Chama aweze kubaki. Na hii imetokea baada ya kelele nyingi za mashabiki wa Simba. Viongozi wa klabu hiyo pia wameona ni jambo la aibu kuachana na legend wao Clatous Chota Chama, na hivi sasa wanajaribu kufanya kila linalowezekana ili kumbakisha Chama. Mkataba wa Chama, kumbuka, ni ile ile tarehe 30 mwezi wa 6 2024 ndipo utapoisha, na tarehe iliyopangwa kusaini mkataba wa Yanga imepangwa kwamba atasaini tarehe 1. Kwa hivyo hadi sasa bado hajasaini. Kwa hivyo Chama tayari ana makubaliano na Yanga, ila Simba wameingilia rasmi dili hilo kuweza kulikwamisha. Siku chache zilizobakia wanahitaji kuweza kukwamisha ndoto hizo za Chama kuweza kujiunga na klabu ya Young Africans. Kwa hivyo kwa sasa tusubirie kabisa kinachoelekea kutokea ni kwamba yanaweza katokea mambo mawili: Chama kuweza kubaki ndani ya klabu ya Young Africans, leo inabidi ujiandae Chama kuweza kubaki ndani ya klabu ya Simba au Chama kuweza kubaki ndani ya klabu ya Young Africans. Hapa kwa nini nimesema kubaki? Namaanisha kwamba Chama yeye kama yeye alishakwisha kusema ana nia kwenda kucheza ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hivyo msimamo wake unaweza ukaendelea kubaki kuitumikia klabu ya Young Africans au kuendelea kubaki ndani ya klabu ya Simba. Hii ni baada ya Mo Dewji kuweza kuingilia kati swala hili na kuweza kuona kwamba ni vyepesi, kwamba ni rahisi sana mambo yaweze kwenda vizuri, Chama aweze kujiunga na klabu ya Simba kwa awamu nyingine mpya ambayo hii itatokea baada tu ya mkataba wake kuweza kuisha kwa msimu huu. Na sasa mazungumzo yanaendelea, tutegemee kipi kinachotokea, na mimi nitakujuza kinachoendelea, kila kinachoendelea.
Tuje kwenye swali la Chama. Watu mmeuliza vibaya vibaya, mmeuliza wengi sana kuhusiana na Chama. Bwana anasema tuambie ukweli kuhusu Chama. Mkama Bernard. Chama amemaliza mkataba ndani ya Simba Sports Club, mkataba wake umekwisha. Baada ya kumaliza mkataba wake Mwamba Lusaka, kinachofuata ni mazungumzo baina yake na viongozi wa juu kuona je, tunamuongezea mkataba mwingine kwa ajili ya kubaki Simba ama tunaagana naye kwa maslahi ya Simba Sports Club. Sasa mpaka sasa kwangu mimi semaji la CAF, mashine ya kuongea Laigwanan President, niseme tu kwamba bado sijapata status mpya. Je, ameongeza mkataba mwingine ama je viongozi wameamua aondoke ama je mazungumzo yanaendelea? Bado sijapata status mpya. Nachoahidi ni kwamba likishamalizika katika level ya juu, viongozi watanipa taarifa ama watatoa taarifa, twende tukawajulishe wanasimba na wanasimba wapate kufahamu status ya Mwamba Lusaka ndani ya Simba Sports Club.